Mabwana, hii hapa ni KB TV Online. Hehe, za asubuhi mabibi na mabwana, hii hapa ni KB TV Online na leo tuko kwenye kipindi na leo tumetembelea moja kati ya mastaa wa gospel ambaye ni FISTON ACUMBO. Tumemkuta yuko maeneo amejikweza kidogo, yupo Golden Service Restaurant anatumia, na sisi kama KB TV tukapenda tukusogezee mastori na Kaka Benja TV, na leo tunamfuata FISTON ACUMBO. Kaa na mimi, tuko pamoja. Kaka Benja, tumejisikia kuja kupiga mastori na wewe.
Haina shida.
Kabla sijakaa, ningeomba ujitambulishe kwanza kwa majina na niombe ruksa yako, maana mashabiki wa Kaka Benja wakufahamu, maana tunajua uko kwenye business zako.
Ya, mimi kwa majina naitwa FISTON ACUMBO Code Alafi.
Code ya la vie.
Ya,
Sawa, ningeomba nikae chini ili tupige mastori kidogo.
haina shida. Fresh.
Ya, kama tulivyoanza kuongea, hii hapa ni Kaka Benja TV na tunajisikia kidogo kupiga mastori na wewe leo, na mashabiki zetu wakufahamu na ushajitambulisha kwa majina.
Okay.
Kwanza hongera kwa kazi kubwa uliyoifanya siku hizi mbili tatu, maana kuna kazi ambayo inaitwa sijui Yesu Mwema, nimefuatilia jana.
Asante.
Hiyo kazi ilienda vizuri sana, ni kazi ambayo ina muda mfupi sana, ila ina K4 sasa hivi. Ina maana kazi hiyo inatembea vizuri sana. Hongera kwanza kwa hilo.
Ah, asante sana.
Ya, sasa leo kama sisi tumekutafuta na kukufuata hapa kama Kaka Benja TV, ya ni kwa sababu ya kujua kwanza nusu kidogo ya maisha yako, unaishije na kwenye kazi zako vipi, unafanyaje kazi zako pia. Tungeomba utupe ruksa tena, tunakuomba, maana kidogo tutagusia maisha yako binafsi.
Ah, kidogo maisha yangu binafsi unajua sisi sipendagi kuyaongelea sana. Ya, sipendagi kuyaongelea sana. Pengine uulize vitu vingine. Ya.
Kwa sababu gani? Yana mafundo
Ah, mazingira ya historia ya maisha na mambo mengi sana, ndio maana sipendagi kuongelea sana. Maana naweza nikaongea, watu wengine wanaweza kalia vitu kama hivyo sana. Kujiweka nani, sipendagi sana.
vipi? Kwanza unasali dhehebu gani?
Nasali sana. Mimi nasali katika kanisa la Naivera Church Apostolic.
Naivera iko wapi?
Iko hapo D1,
Ni hapa hapa DN cluster ngapi?
yani hapa hapa D1. Hili ni ya saba ile kama sijakosea.
Bana, hii hapa ni Kaka Benja TV online na ndugu yetu, endelea kukaa na sisi, tunapiga mastori na ambani FISTON ACUMBO, star wa sasa kwa mziki wa Injili, na anasema kwamba anasali Naivera Church Apostolic. Kaa na sisi, hii ni Kaka Benja, ila usikose kusubscribe, like, comment. Yeah, kaka vipi?
Safi.
Yeah, sisi kama ulivyoongea unasali Naivera, lakini hapo nyuma kidogo ulikuwa unafanya kazi zako za kwenye kundi ambayo ilikuwa ni kundi ya Emblems, ambayo ni kundi iliyokutambulisha kimziki. Kwanza nyuma ya hapo ulikuwa kwenye kwaya, baada ya kutoka kwenye kwaya ilikuwa ni kwaya Sauti Nyikani, ukaja ukafanya na kundi la Emblems. Vipi unaweza ku explain watu vipi hapo?
Ya saizi kama mimi nasali, mimi pia ni mwalimu. Ya wa ile ile kwaya yangu ya Sauti Nyikani. Alafu pia nilitumika na kundi ambalo linaitwa Emblems, lakini kidogo mazingira yalienda tofauti. Ya,
Mazingira yalienda tofauti kivipi? Management au
sasa unajua mambo ya kundi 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 kundi, mkiwa watu wengi wengi sana wanajua inakuwaga ni kundi ambayo kidogo haiendelee. Nafikiri unajua kundi zinakuwaga vipi.
ya na vipi mlikuwa mnafanya kazi, kila mtu alikuwa anafanya kazi kwa nafasi yake, kama vile kwa mfano Classic, ina maana kila mtu anafanya kazi zake, baadaye mnaposti kwenye akaunti moja, au mlikuwa mnafanya kazi kwa ujumla kwa mfumo mdogo wa kwaya, kama kwaya fulani,
Ya, tulikuwa tunafanya kazi yani kama bendi vile, yani kama bendi ya.
kama bendi? Yeah. Huyu ni FISTON ACUMBO anasema kuwa ashawahi kuitumikia Emblems of God ambayo ilikuwa na CEO wa zamani ambaye ni Etienne Fwanga, na nyuma ikaja ikashikwa na CEO mpya ambaye ni Deo Zolike mtu wa Mnasdom, na anasema kwamba alikuwa kwenye bendi hiyo na alikuwa anafanya kazi kwa kundi kama bendi. Sasa vipi, kama ulivyotuambia, shida ilikuwa ni nini sasa mpaka ukaja ukajileft na kuanza kujitegemea? Maana sasa hivi tunaona kama unafanya kazi zako mwenyewe, ila matangazo ya kuwepo kuwa ametoka kwenye kundi.
Ah, mimi kidogo niliweza tu kutulia hivyo kwa sababu ya unajua ujana, changamoto zilikuwa nyingi sana. Ndio maana
Changamoto zipi?
Tutajie moja.
Hapana, siwezi nikataja, si unajua tena sisi watumishi wa Mungu hatuwezi tukawa kama watu wa kutaja vitu vyote.
Kuna ubaya wote ambao ulifanyika ambao unaogopa wewe kutaja mbele ya media?
Hamna, hakuna ubaya wote. Ilikuwa tu changamoto siku za ujana tunakuwa hivyo.
Kweli?
Kwa vitu ambavyo tuliweza kunani kufanya kule ni siri yangu, siwezi nikaongea.
Yeah, kabla sijarudi kwenye kazi zako, nataka niendelee kupachimba zaidi hapo Emblems. Vipi? Ulikuwa unaishi vizuri na CEO wako wa zamani, baadaye ukaja ukaishi tena vizuri na CEO wako mpya?
Wote niliishi nao vizuri. Wote niliishi nao vizuri, nilikuwa ninafanya kazi kama mwanamuziki ambaye anatakiwa kufanya kazi, nikiambiwa tengeneza wimbo anatengeneza, nikiambiwa tengeneza vocal anatengeneza hivyo.
Kipindi unafanya kazi Emblems of God, ni wimbo gani ambao wewe ambao uliimba ukaingiza sauti ulikuja kupenda sana pale Emblems mpaka sasa unaupendaga? Ni wimbo gani?
Wimbo ambao nilikuja kupenda ni wimbo ambao tunaagana na CO Etienne Fwanga, ulikuwa unaitwa wimbo wa Safari Njema.
Safari Njema ya kumwaga CEO Etienne Fwanga ambayo hakuingizaga sauti.
Yeah, yeye hakuingizaga sauti, lakini ilikuwa ni Emblems of God. Kwa ule wimbo mimi niliupenda na mpaka leo naupendaga sana ule wimbo.
Ya tunakuona kwa Golden Service na ulikuwa unatumia.
Yani nilikuwa natumia kidogo, nilikuwa nimetoka kanisani, so unajua leo Jumapili.
Ah, hongera sana. Ulituombea sisi wapagani.
Mungu tu azidi kuwatunza daima.
Sawa. Sasa mimi ningeomba kuna wimbo ambao uliupenda, verse yako nipe kapela kama sekunde moja tu.
Wewe tu ungetafuta tu nyimbo ambayo inaitwa Safari Njema. Ya, Safari Njema leo siko sawa. Nitakuimbia hata siku nyingine, usijali.
Sawa, nimemalizana na maswali ya Emblems of God. Na vipi, kitu gani wewe ambacho unakikumbuka pale Emblems of God mpaka sasa hivi?
Ya, nakikumbuka, nakumbuka sana ule ushirikiano wa pamoja ule, ya cha huyu cha huyu, yani kila kitu watu tunachangia, tunataka esprit d'equipe ile. Ya, ile inakuwaga na imisi sana pale.
Yeah. Na sasa hivi unajivunia nini kufanya kazi mwenyewe?
Kumbuka. Najivunia kwa sababu na kundi pia niliweza na mimi kufungua bendi yangu ambayo inaitwa Bakulutu.
Bakulutu,
Nafikiri suni tu tutakuwa na kazi ambayo itatoka, kazi mpya, kazi kubwa, funga mwaka ambayo itaitwa Dunia Tunapita.
funga mwaka tena. Sasa mbona unafunga mwaka mpya sasa hivi ambaye inaitwa Yesu Mwema sijui.
Ya, kuna funga mwaka. So unajua mimi ni mwimbaji binafsi afu pia nina bendi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikifanya huku inabidi na kunifanya.
Hivi huko kwenye makundi ya kwaya, kwaya tofauti na bendi,
Ya, niko kwenye kundi la kwaya yangu.
na wewe ni msimamizi hivyo hivyo
Ni mimi ni msimamizi wa kwaya yangu ile ya Sauti Nyikani.
kama kwaya gani? Hongera sana. Baada ya Pokele George ukaja ukashika wewe.
Ya, nilishika mimi.
Hongera sana, maana kazi zenu mnazifanya tunaziona. Ya, huyu hapa ni Achumbo anasema kwamba tofauti kabisa na kazi zake binafsi, yupo pia ni kiongozi wa kwaya ya Emblems of God ya, ambayo ni ya Sauti Nyikani samani. Amesema kwamba na anafanya kazi vizuri na pale Emblems anapakumbukaga kwa sababu ya zile moment, urafiki nini, ukaribu.
Ya, karibu.
Hongera sana, una upendo wa dhati. Ya, kwenye kazi zako hizi mpya umesema huna changamoto.
Hakuna changamoto kwa sasa kwa sababu ya nilitoa kazi ya Mungu ni moja ambayo ilitoka mwezi wa 10 ule, nakumbuka. Nikatoa wimbo ambao tunajuana kwa ajili tu ya changamoto, tunajua management zetu kipindi hicho zilikuwa zinayumba. Kwa hiyo ilikuwa tu inanibidi tu nifanye kazi alafu namuuzia mtu anaposti kwenye akaunti yake. Lakini sasa hivi niko na akaunti yangu na naiona inatembea vizuri. Namshukuru Mungu sasa hivi.
Yeah. Kwenye hii kazi yako mpya mi niliona kwanza inaenda sana.
Yeah.
Vipi, unaweza ukatupatia siri gani hapo? Kazi inaenda, sio kawaida gospel kwenda kama ilivyoenda ya kwako, siku 6 sijui siku 6 4 K 4.5 sijui hiyo hiyo, unaweza ukatuambia nini?
So unajua mimi ni mtu wa kwanza namtegemea Mwenyezi Mungu. Ya, na niko naona watu wananifuatilia. Ya, kwa sababu ni kazi ya kwanza na akaunti bado iko chini kueneza K4 vile kwa siku chache. Na mimi kwanza niliona cha mshangao. Ya, ni Mungu tu, hakuna kingine. Ya.
Kweli Achumbo anasema ni Mungu tu, hamna chingine. Sasa baada ya hizo kazi zako ambazo ulizifanya hapo, maana umenitajia kazi sijui nne, wewe ni kazi gani ambayo unaipenda zaidi, ambayo uliendaga studio, au ni kazi gani ambayo ni kumbukumbu kwako?
baada ya kuanza kujitegemea?
Mimi napenda kazi zote, kazi zangu zote napenda.
Napenda kazi zote. Kipindi ulianza kujitegemea, una changamoto yote ambayo ulipata kuingia studio kufanya audio baada ya wewe kutoka Emblems?
Ya, changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Kwanza nilikuwa nafikiria sana hivi watu watanikubali kweli au watu watapokea kile kilichomo ndani yangu, ila Mungu tu aliniweka nguvu na hivi ni najisikia mwenye nguvu kwa sababu na fan base yangu ambao mimi nikisema wewe tengeneza hivi, tengeneza hivi, tengeneza hivi, natengeneza. Ya.
Unaweza ukatutajia changamoto moja ambayo ulikuwa unaipata studio baada ya kujitegemea?
Changamoto ambayo ilikuwa inanisumbua kipindi kile ilikuwa changamoto ya sauti ya tatu ilikuwa inanisumbua niimbe vipi, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye kundi pale Emblems, tulikuwa tunaelekezana tuimbe vipi. Sasa niko peke yangu naimba sauti mbili ya na ya tatu niimbe vipi, ilikuwa inanisumbua, lakini nilishukuru Mungu alinipa akili ya kutulia vizuri, nikaielewa hivi mambo shwari.
Na ilikuwa ni ngoma gani?
Ilikuwa ni ngoma yangu ya zamani sana, ilikuwa ni ngoma yangu ya zamani sana, siwezi nikaitaja.
Tunaomba uhitaji mashabiki wa Kaka Benja wajue na wafuatiliaji wako pia.
Hata jina siwezi nikakumbuka sana sana, sikumbuki,
Hongera sana.
sikumbuki jina sana.
Ya, baada ya makazi yote hayo, tofauti kabisa na kazi, nitagusia kidogo. Ningeomba kidogo nisamehe kwa sababu umesema hutaki mtu agusie maisha yako. Nagusia kidogo tu. Umeoa?
Ya, mimi nimeoa,
Una mwanamke?
ya na mke na mtoto.
Mtoto wako anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Mika.
Ni wa kike wa kiume?
Ukisikia Mika unajua ni wa kiume.
Ah, wa kiume. Unamwandalia nini mwanao maisha ya kesho hayo? Aje kuwa mwimbaji kama wewe au awe kabisa mchungaji wa kanisa?
Ya mwanangu mimi nategemea aje awe mwimbaji mkubwa. Ya,
Sasa mbona hotelini? Mkeo yuko wapi? Shemeji, shemela.
mke wangu hayupo hapa, ametoka kidogo. Ndio maana niko hotelini.
Sawa. Eh bana, hii hapa ni Kaka Benja TV Online. Huyu hapa ni Fiston Achumbo, anasema ameoa, ana mke na mtoto, ila mke wake hayupo kidogo, ndio maana leo yuko Golden Service anatumia msosi. Yeah, tunashukuru na umesema mke wako yupo nje kidogo, lakini hapa nyuma kidogo naona ulitoa kolabo ukiwa umeambatana kabisa na mtoto wa kike, kama tulivyosikia Kaka Benja kuwa yule ni mkeo, sijui anaitwa Mlonge, sijui Mlonge, yule ni mkeo, mkafanya kolabo ambayo ilienda vizuri na ilifanya kazi nzuri, nilikuwa naitwa Mungu ni Mungu mmoja tu. Vipi, fafanua kwanza hapo watu watambue.
Hapo sasa unaingilia kwenye. Ya, yule ni mke wangu. Ya, yule ni mke wangu ambaye anaitwa Mlonge Godelive. Mke wangu nimpendaye sana. Tulitoa naye Mungu ni mmoja. Ya,
Umesema yuko mbali.
ya ametoka kidogo.
Akipata nafasi ya kuona Kaka Benja mpe salamu.
Ya, mimi namsalimu sana.
Ah,
Ya.
poa, tunashukuru sana lakini pia kwenye mashindano ya Kasako tumekuona kabisa Kasako Award tena umewekwa na ngoma yako nzuri tu. Sasa vipi, unaweza kuwaimanisha nini shabiki zako na wafuatiliaji wa Kaka Benja TV kwa ujumla kutokana na matokeo ya tuzo hizo bado hazijatoka?
Ya kwanza mimi nimeshukuru Mungu, haipo tu tunzo moja, zimekuwa tunzo mbili. Ya trending niruhusu nimekuwa nominee kule, alafu pia Kasako TV nimekuwa nominee kule. Ni jambo la kumshukuru Mungu, watu wananiona kama mimi niko nafanya kazi. Ya, na nimefanya kazi mwaka huu, nimefanya kazi. Ya, na kuna baadhi ya kazi zimeenda viral, mimi nimefurahi, naweza nikachukua tuzo na nina imani Mungu akiwasimamia nitachukua tuzo.
Nimeiona tumeiona KB TV Online, na huyu hapa ni Achumbo Fiston anasema kwamba anaweza akachukua tunzo, Mungu amsimamie. Ina maana anataka sisi tumwombee, ambao ni mashabiki zake na wafuatiliaji wa Kaka Benja. Sisi tunakuombea kama Kaka Benja, sisi ni wa kwanza tunakuombea, tunaweka dua zetu kwako.
Shukrani sana.
Haya, na kwa kwenda kumaliza kabisa, ningependa utuoneshe uhalisia wa talent yako uliupataga wapi na lini ukajigundua una kipaji? Kwa kumalizia, tumalize na hilo.
Ya mimi nilianzaga kuimba ilikuwa 2009, ya 2009 ndo nilianzaga kuimba kwaya ni pale Naivera Sauti Nyikani.
Kwa gani?
Ya,
Hapo ulikuwa bado kinda sana.
nilikuwa bado mdogo sana.
Kiongozi wako alikuwa ni nani
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa na viongozi wengi.
kipindi hicho bado unaanza?
Kipindi hicho namkumbukaga alikuwa mwalimu Damas kama sijakosea, au mwalimu Alembe kama sijakosea. Ya.
Ya baada ya hapo, wewe unaweza ukawaambia nini watu ambao walianzaga kama wameanza sasa hivi kama wewe na leo wanataka wafike kwenye nafasi kama ya kwako, unaweza ukawaambia nini?
Ya, cha kwanza tu mziki ni kupambana, alafu tu mziki ni discipline na heshima. Unajua mtu ambaye ana malengo anafutaga kile mwalimu anafanya.
Ina maana wewe uliwahi kukata tamaa hapo nyuma,
Hauwezi ukakosa kukata tamaa.
na sasa vipi ukaja tena kufocus na kufanya kazi?
Nilifocus kwa sababu nilijua kumbe kuna destiny kubwa Mungu ameweka ndani yangu. Yeah.
Umeona sana.
Niko kwayani, utakuta kuna changamoto, mtu ukienda kwayani unakuta mwalimu hatakuja, lakini kuna hizi sehemu za nyumbani nyumbani, naweza nikapiga kapela, mtu ananiambia mbona wewe dogo unaweza ya hivyo. Kwa nikafocus sana, marafiki zangu wale walikuwa na mziki mziki nini hivyo, ndio maana saa hizi niko strong hivyo.
So unaweza ukawaambia nini vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe sasa hivi?
Mimi nawashauri tu discipline, mazoezi sana, acheni na mambo mengine ya ili tuweze
Ya, asante sana, asante sana. Huyu hapa ni Fisto wa Chumbo na asante kwa muda wako.
kufanikiwa kimuziki.
Tunashukuru sana kama KB TV. Usisahau kuwa tunakuombea, tunataka uchukue tunzo. Ukichukua tunzo tena tutakufuata, na tunaomba mashabiki wote na wafuatiliaji wa Kaka Benja TV wakuombee. Bana, hii hapa ilikuwa ni KB TV Online. Tulikuwa na ambaye ni Stani Fisto wa Chumbo, na leo tume present kipindi chetu na King Bin Rita. Nyuma ya kamera niko na mtoto mdogo na maarifa mengi Bchast. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau ku like, comment, subscribe na ushare. Asante sana.
Ule mwenyewe tulisahau unakaa
Haya yako kata.
yani.